Hi guys, karibu sana to Meru Fire Up. I am your host today. My name is Valentine Nyawira. And leo tuko na interview with one of the best photographers in Tharaka Nithi County. Na atajiintroduce yeye mwenyewe, but I want to welcome everyone mahali uko. Subscribe to our channel, share and like. Na karibuni sana, and I hope you'll enjoy the show. Cheers. So guys, as I say, karibuni sana, and we have who is in the house today? Introduce.
Yes. Hey guys, yeah, my name is Dilex hapa. Yeah, from ABR Photography Kenya. I'm the DOP hapa. Yes, so welcome guys to this channel. Yeah, thank you for hosting me.
So you're the biggest photographer in Tharaka Nithi County. If I say mwenye ataka kunichapa anichape, but mi mwenye najua ni ABR. Why photography? Because ABR is a big company right now. Why did you choose that as your career?
Photography ni art na kitu moja ni passion pia kwangu. Yeah, so kitu moja na tamani about photography ni the people that you shoot ama like the reactions pia na watu.
Yes.
And also like every day inakufanya like you feel like doing more of it.
Yeah.
Yeah.
Okay, ulifungua biashara yako when, and what has been the process through the whole time that you have been on business?
Okay, biz nilianza kuifanya 2017.
Yes.
So hiyo time sikuwa na camera, but I used to kuhire.
Ehe.
So by then nimefanya shoot unakuta client, unajua like my age mate hiyo time like unakuta unafanya shoot ya 350, una ya camera 150 ama 200 unabaki, but just you want, but unataka just ku remain na hiyo client na pia unataka like hiyo biz pia startup.
Yes. Yes. Unabaki na kamia kwa mfuko. Mm-hmm.
Yeah, so hiyo ndio tulianza hapo.
Eh.
But then on 2019 nika buy my own camera. Then nikaanza kufanya outdoors seriously ile na weddings pia.
Mm. Yes. Uh-huh.
And on professionally 2020 ndio nilifungua biz indoors pia, and nikaanza pia kufanya professional videos, outdoors, kila kitu.
Eh. Mm.
Yeah.
Yeah. What has been the biggest challenge throughout the process of being a photographer?
The biggest challenge last year on August, tulienda na wedding on Saturday.
Mm-hmm. Yes. Uh-huh. Eh.
Nakumbuka there are some video equipment nilikuwa nimebuy on that week, so nilizitumia on Saturday.
Eh. Yes.
So after the wedding actually nilifanya shoot my dream destination, that is.
Mm-hmm.
Yeah, so like the wedding was super.
Mm-hmm.
I then unajua kuna ile like umeachieve kitu.
Yeah.
Hiyo Sunday ya Monday nilikuwa fiti sana, feel poa.
Eh.
So on Monday kukuja kufungua job, the only thing kitu nilikuta ni kiti.
Eh. Mm-hmm. Hey, Wakenya bana, you
Yeah, so like studio kuna wase walikama waka break, then wakaiba comms, wakachukua like video equipment, photography equipment, ma flash, strobe, zote tu nikakuta ziko.
Yeah. What?
Yeah, so sikuamini, but we nilitake the process kurudi, but Mungu alisaidia.
Pole sana. Mm. Any other challenge?
Like kubuy tu, but challenge zingine ziko.
Mm. Mm-hmm.
That is first, kitu moja ni about timing.
Mm-hmm.
So with client, like there is that time umeagree na client mfanye like a job, maybe udeliver a certain time.
Ehe. Mm. Mm.
Ye hiyo time hata avail hivo like akuje kuchukua stuff zake ama yeah, so and then unajua hapo sasa utakuwa like kuna kazi uko nayo imelipwa a certain percent, but then ile ya kudeliver bado haijalipwa, huwezi peana.
Kenyan time. Yes. Mm. Yes. Mm.
And then also unakuta like si wengi wata understand.
Mm-hmm.
Yeah, also like ile timing, kuna client atakuja, you have a task, but unakuta anataka like ile kitu yake ifanywe hivi this time, mbele ya this.
Ifanywe mbele. Uache hizi zingine umfanyie yeye.
Yeah, so huwezi favor hiyo, so but then before akuelewe, utakuta like ameanza kudevelop kamood kengine hivyo.
Mm.
Yeah.
Yeah, that's true. Mm. What would you say you have accomplished throughout your hii time yenye umekuwa photographer?
Kukuwa photographer, kitu yenye nimeaccomplish a lot.
Mm. Mm-hmm.
Yes, like kitu moja nimemake at standard quality.
Mm-hmm. Yes.
Yes, and then nakuta so far There is a dream ahead, like a sound.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So like saizi tuna from January tutakuwa tuna offer services ya sound system, DJ services.
Yes.
Yeah. So entertainment tutakuwa tunakuja na full kit, photography, yeah, sound system.
Ah. Yes.
And also like unakuta I wanted also kukua a branch somewhere ABR. So very soon also in the same same year 2022 pia tuna very soon January or Feb tunafungua pia new branch.
Yes. Mm. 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 Mm-hmm.
Yes, so hii ni kitu yenye imekuwa process kuifanya and then very soon itakuwa real.
Mm. Yes. So guys, ABR are making moves. They are making moves. Be ready. Be ready. Wanafungua branch.
Yeah.
Pia wanaleta sounds. If you have events that you want, eh? Nunua, waambie I want some sound in my events.
Yeah, so and also the other thing is that imenifanya like imetravel a lot of places. Places mingi sana sikuwa najua, una travel and also kujuana na watu wengi.
Ehe.
And also unakuta like kukupeleka unapiga shoot like a DP, deputy president.
Deputy.
Yeah, so ni kitu like pia connection, the moment uende hapo unatoka pia na more contacts na pia na job kadhaa zinatokea.
Yes. Uh-huh. Mm, mm, mm-hmm. Yes.
Yeah.
That's an achievement, by the way. And congratulations on meeting Deputy President.
Thank you.
Sisi wengine tunamwonanga kwa TV.
Asante.
Lewis, nikikujua you were an artist doing music. Sindo, where did you leave music kukuja into photography?
Okay, kitu moja, si ati niliacha music.
Mm. Mm-hmm.
Grow up nilikuwa ile a dream, nikaa dreamer boy hivi.
Uh-huh.
But now music pia ilikuwa passion na photography pia ni passion.
Mm. Mm-hmm.
Pia like apart from music now kuna ile personal life I have. Photography ndio ile nilichukulikiwa kazi na pia passion yangu kwanza ikani start up.
Mm-hmm.
So that niliacha tu, si ati niliacha music, ni ati just iliuda somehow tu kidogo.
Mm. Mm-hmm.
I then tunarudi tena. Like now nafanya music videos kwa wasanii wengine pia.
Mm. Mm.
And also unakuta like now pia hii itakunanisaidia ama kumove well kwa music pia.
Yeah.
Yeah.
Social media presence yako is, I don't know, on another level. Ukiingia Facebook, you're there, you're active on social media. Do you think it may make a big influence on your clientele?
Yeah, social media I think imekuwa one of the ya sana.
Marketing tool. Mm.
Yeah, so like Facebook ndio nilianza nayo sana.
Mm.
2017 huko nikifanya tu outdoors, nilianza kumarket through the Facebook.
Mm. Yes.
I then from there nika create a page and then kila kitu hivyo.
Mm.
So unakuta the online kuna watu wengi sana.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Saizi huwezi enda kwa kila nyumba ukiambia mtu story ati iko hivi na hivi na hivi.
Yes.
So a lot of people, kuna mtu ana spend the whole day kwa nyumba, ako na simu, ana learn vitu mingi ama anajua wasee wengi.
Yes. Yes.
So tuna take that advantage kutumia like kile tuna create awareness kwa watu wenye wanaweza access our services around.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Okay. Tell us more about your website because I know apart from Facebook, you have a website for ABR.
Yeah.
Tuelezee how someone can use it. Juu najua si kila mtu anajua kutumia websites. Yeah, tuelezee.
So website yetu ni www.abrphotography.co.ke.
Mhm. Mhm.
So ABR, the website tunaweza tumia any kind of device, kama ni computer, ya phone, anything unaweza tumia.
Mhm. Yeah. Uh-huh. Eh.
So once ukiingia kwa ile website, kuna the services that you want ukuwe pale hivyo.
Mhm.
Tuko na like weddings, outdoors, baby showers, kuna birthdays.
Mm. Mm.
So unaweza angalia what you want.
Mm.
Plus now kuna there is an option for booking.
Yeah.
Yeah, book now. So the moment you click the book now, sisi itakuletea like ka dialog tu hapo hivyo kakufill.
Mhm. Uh-huh.
Yeah, that's all. Then tutapata the contacts na kila kitu ya you can reach out.
Uh-huh. So how long does it take between mimi kubook on your website na wewe kunicall kuniambia tuko ready kuja?
Once ukisubmit hiyo tunaipata.
Mhm.
And then now ita depend na sisi, either tuko tukiwa na event, now ita take time to get back.
Immediately. Mm. Mhm. Okay.
But once tuki Okay, but ni less than 6 hours kureply, yeah.
Okay.
So reply zetu zinakuanga less than 6 hours.
Eh.
And then picha pia kutuma zi not more than 12 hours.
Okay.
Yes.
So guys, endeni kwa website ya ABR, wamesema ni www.abr.co.ke.
ABR Photography .co.ke.
abrphotography.co.ke. Go book. I'm sure watawapea discount on watu wenye watatoka hapa Meru Fire Up wakienda huko ABR, I'm sure mtakosa kakitu huko.
Watumie ikiwa security code hiyo.
Yes. Kuja useme nimetumwa na Meru Fire Up.
Tapata free shoot. Yeah.
So on the legal side, of course ukifungua business lazima kukuwe na legal documents that you need to have. Tell us the documents that you need for any other youth mwenye anaweza taka kufungua maybe business yake ya photography ama another kind of business. What legal documents do you need as a youth?
Okay, first thing, the place yenye una settle business, there is a certain like kuna revenue huwa zinachukuliwa.
Ehe.
So first thing kitu ni about the county, sub county, unakuta kuna kanjo wetu.
Kanjo wetu, kanjo wako kila mahali.
Hiyo ni kitu ya kwanza, hiyo ni license ya kwanza. Juu kitu moja ukikuta like unafanya outdoor shoot, like ama like you are doing business outside here, pia like you have that license, itakusaidia like hautabishana na wao.
Yeah. Ah. Oh, so apart from ile ya the location of the studio, you also need another document.
Unaona? Ah, this no, the same one. Unajua now like your services ina offer outdoors pia. So hiyo inasimamia at least hapo juu like you own a business in like let's say like in Chogoria now I own a business here.
Ah.
So like now nakuta nikifanyia shoot ama anything around business bado yangu iko hapo.
Na nikifanya shoot outside the county that I have paid for.
So hapo now itadepend account because like Nairobi now, like Nairobi you need a license kufanya shoot outdoor unless on Sunday zile siku yeah.
Eh, yeah. Yeah.
So unakuta like every county iko na nini, yeah.
Kuna different regulations zao.
But now in our county unajua ni kitu at least you have your license, hiyo ni kitu moja.
Yes.
Pia unahitaji kuregister business yako, that is ikuwe registered in a way. Saizi nikifanyia, kuna company kadhaa tunafanyia kazi and pia wanataka our registered name, unaona? Yeah, so you need also to register your name so that utakuwa limited ama uambiwe like pesa zako zinakuja through mtu fulani.
Yeah.
Yeah, and also pia ni vizuri kuwa serious ili nawe kwa job.
Yes.
Yeah, so hiyo ni kitu moja.
Because I don't think people will take you serious if you don't have legal documents, honestly. Talking of principles, what ni ethics gani zina wa lead as a business and as a person? Ethics zenye zina wapea, tunafaa tufike hapa. This is the line we don't cross. Unaelewa? What are those ethics that you follow?
So one thing that kila kitu yenye tunafanya, fear God a lot.
Yes.
If a task like kama tuko booked in a certain day, kuna vitu zenye tutakuwa transparent ile na the client.
Yes.
So tuko through na yeye, if tukifanya kitu anajua ukweli kutoka from the root to hapo.
Transparency. Yeah.
So si baadaye akam kurealize, unaona?
Uh-huh.
Yeah, and then like if it's about money, pesa yako tunaivalue vizuri, unaona?
Eh. Mm-hmm. Yeah.
Because we produce a quality thing.
We give value for your money.
Yeah, so that is umetoa thao yako ufanyie kitu fulani, si nikufanyie kitu ya tuso.
Uh-huh. Yes. Yeah.
So hiyo thao yako lazima utaiona.
Yeah.
Most of the things bookings tunapata through referral.
Aha. For your good work.
So si 90% ama 85% ni referral tu hivyo.
Mm-hmm.
Yeah, so like we just want to do something for one client ili atupe client wengine pia.
Yeah. Okay, now as a person, what are the principles that you follow as a person?
Zangu kitu moja,
Mm.
pia mimi there are some things that nataka nikue mahali. Before I start kuna vitu nilikuwa nafanya kitambo.
Eh,
Certain time kama ni kuamka ama kitu nafanya, so I always make sure that hiyo kitu naifanya still hadi saizi, so that still ile kitu i remain kwa vile.
yes. Ukuwe na foundation, kukuwe na
Yeah, juu okay, juu at times unapanda hivo unasahau zile vitu zenye ulianza nazo. Yeah,
So apparently nimeona pia the people you had kitambo ndo ume bring up hata as, cause I would call you a big photographer right now, si ndo?
yeah.
Watu wenye mlianza nao like Tush and the other officials ni watu umegrow now, and that is a good thing. I would really congratulate you for that.
So najua kuna watu wengi wamekubuild, wamekushikilia hapa na pale, people, your friends. Would you like to appreciate anyone?
Yeah.
Mm.
First of all, naweza pia ku say thanks sana to Mungu.
Mm-hmm.
Pia amekuwa na mimi na ile like walk through na yeye, na then pia like every day like ananipa ile nguvu.
Yes. Mm.
Na pia like my ideas, unajua idea ndio hutoa pesa kama tuko hapa hivi.
Mm. Yes. Eh.
But now pia hizo ideas you need just to be close to God, na pia unaelewa pia vyenye anataka about my family.
Mm-hmm. Yes.
I would also like to thank to my family, my sister, my mom pia home, my shosh, my
Uh-huh. Mm. Mm. Familia yako yote.
yes, my aunt pia.
Mm-hmm.
Yeah, so I would wish by the to appreciate to them. Na pia like my root for bees, my aunt somewhere.
Mm. Mm. Amekupeleka step by step as your mentor, I think.
Step by step as I meant, yeah.
Yes.
So I would wish to appreciate her.
Mm.
Yeah, anashona sweta hapa hivi Chogoria, so kama unataka sweta mzuri ya shule hizo zote kila kitu.
Yes. Yes. Promote her.
Promoter anakufanya vizuri sana.
Yes. Eh.
Yes, so the other thing is that my lady also.
Mm-hmm.
Yeah, so please kuna successful man, kuna successful woman.
Mm.
So I appreciate her pia.
Yes.
My friends manzi wamekuwa pia wakinisupport, motivate each and every day.
Mm-hmm. Yes.
So una appreciate sana.
Mm.
And also unakuta like client pia wamekuwa na mimi all throughout ku appreciate kazi yangu, pia ku referrals, juu most of the things 80% ni referral.
Yes. Mm. Mm. Yes.
So I appreciate pia sana. And thanks sana.
Okay, thank you so much. Thank you so much. We appreciate you and congratulations, by the way, on your business and also on your proposal.
Thank you. Asante.
Si tulionea kwenye Facebook. That was a very good thing you did for at least kuonyesha vijana wengine it is something you should do.
Yeah,
Fuatilia motaratara. Usiruke uamue kwenda huko mbele and you're supposed to.
ni kweli.
Aya, tukimalizia, what would you like to say? What would you like to tell the youths out there?
Yeah.
Wenye wanaona, ABR imegrow, like what do we need to do to get to where you are?
Okay, kitu moja si rahisi, but pia ni rahisi.
Mm. Mm-hmm. Mm.
First thing ni like unaweka Mungu mbele na una work na Mungu.
Yes, yes. Mm.
So if you want to achieve something, avoid other things zenye unaona like hazikubuild wewe mwenyewe. Kitu moja and then also like trustworthy hivyo, unaona.
Be focused on the thing. Mm.
Mimi saizi yule msee mwenye naenda tuseme kama ni job napea msee na consider vitu kadhaa.
Mm. Eh.
And then kama ukuta like beshte yangu najua huyu beshte yangu ako hivi na hivi na hivi na hivi, huyu mwingine ako hivi na hivi na hivi, huyu ni msee mwenye naweza trust, huyu ni, unaona.
Mm. Eh. Eh.
So like things ukuwe like umejibuild wewe kwanza and then focus na ile kitu unataka kubuild, hakuna kitu inaweza nini, kila kitu ina make, yeah.
Yes. Mm-hmm. Yeah. It's been nice having you on the show.
Thank you.
And tuambie social media accounts zako so that people waweze kukureach out.
So on Facebook kuna ABR Photography Kenya.
Mm.
YouTube kuna ABR Photography Kenya. Then kuna website www.abrphotographykenya.co.ke.
Mm.
Namba yetu unaweza tufikia bado 07 154 66000.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Yeah.
Thank you so much, guys. Don't forget to subscribe on our channel. It's Meru Fire Up on YouTube. Follow us on Facebook, Meru Fire Up pia, and you can follow me on my personal account, Valekish. Na pia, if you want to have an interview with us, unaweza tufikia via our phone number or email. Our phone number is 0700627359. I'm sure kuna watu huko nje, so many youths wenye mmejaribu kufungua businesses and you have accomplished something, ama you also have your talent that you're doing na unaona ikikupeleka mahali, reach out to us tukufanyie interview. Tell us what is your opinion on the youths and what do you think we should know more. Thank you so much and subscribe. Cheers.
Sawa, thank you so much. This video has been promoted by Look Me Pixel. So if you want any graphic design, logos, reach out to them. They are on Facebook as Look Me Pixel and other social media platforms. Twitter, they are also as Look Me Pixel. Thank you so much. Cheers. That was a good one.
But bado.
Ah, you were.
Ni venye tu umesema unaitwa mahali. Unajua huyo anajibu swali na unamuuliza I think.
Yeah. Like,
Like you're not sure.
and yeah, true.
Ati I think.
Usijali.
Ati unaweza appreciate.
Hata auntie yangu alikuwa anaishi tu kucomplain, namwambia
Hapana, hii ni interview na hujui who is watching msee.
sijui, sijui, eh?
Hujui ni nani anawatch. Na ukipata huyu anawatch.
Unye.
Unashinda hapo ukisema una think.
Haina shida.
Ati you think.
Si hapo iko sawa?
Yeah.
I think every successful man.
Nimesema I think. Hapana.
I think familia yangu.
Hizo zingine nitaona nikicut cut nayo.
Utakati hizo I think.
Lakini umesema lakini yeah, ku appreciate.
Eka hii off.
Si ku appreciate.